Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Masika Wetangula alivyoendesha mswada wa kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua. Je, uliweza kuridhishwa na jinsi Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Masika Wetangula alivyoendesha mswada wa kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua? Tuma jumbe zako kupitia nambari ya studio ambayo ni 0723820016, ama pia utembelee ukurasa wetu wa Facebook TV Magharibi. Tuma pale jumbe zako na nitakuwa nazisoma hewani. Na karibu tuanze taarifa zetu. Mimi ni Brandford Namure. Katika juhudi za kuhifadhi msitu eneo bunge la Mlima Elgon kaunti hii ya Bungoma ambayo ni vyanzo vya maji, washikadau mbalimbali wamekuja pamoja na kuunda kamati itakayowasaidia katika mpango huo. Washikadau hao wakiongozwa na naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Cheptais Philip Segeye wamesema msitu wa eneo la Mlima Elgon umeharibiwa na shughuli za wanadamu. Wamewataka wananchi wa Mlima Elgon kuwa mstari wa mbele kulinda msitu huo.
Illegal cultivation, kufuga ufugaji wa mifugo na kadhalika. So imeharibu na miti mingi imekatwa na imeathiri hali ya maji. Hiyo Mount Elgon na ni source ya maji, karibu kuna mito 12 ambayo inatoka huku juu kuja upande wa chini ambayo ina serve the entire, apart from Mount Elgon area, it also serve the entire western region, Bungoma County. Na hasa kuharibiwa imepunguza maji ambayo inatoka huko. So tulikuwa tunajadiliana hivi vile tunaweza kurudisha vile ilikuwa hapo mbeleni, kupanda miti, management na kuhusisha wananchi ambayo wanaishi na wanapakana na hiyo forest. So tumeunda kamati ya sub county level, hata sub county level na pia county level, ambayo kazi yao ni hasa kucoordinate mambo ya urekebishaji wa hiyo miradi na kupitia mambo ya sensitization, kuangaziwa public sensitization, awareness na kadhalika, na wao pia watahusishwa na hiyo mambo ya upanzi wa miti. Ile kitu naeleza tu wananchi hasa ya Cheptais na Mount Elgon kwa ujumla ni ya kwamba hiyo miti ni uhai. Kwa hiyo miti forest inategemea watu wanategemea wote, na inapaswa sasa wao wahusike na kulinda huo msitu. Tunataka wao walinde kwa kila namna. Wakati miradi itaanza, wajitokeze kama kwa vikundi ili waweze kupewa contract ya kupanda miche.
Tunaambia wananchi wetu wa Mount Elgon, mimi nikiwa pale Kopsiro, ya kwamba ni muhimu sana tutunze msitu wetu kwa sababu kuna manufaa mengi. Hili ni swala muhimu ambalo linatufaa kuzingatia wakati huu kwa ajili ya sisi na vizazi vinavyokuja.
Na mtazamaji, tutuangalie taarifa zaidi asubuhi ya leo ambapo Wakenya kote nchini wametakiwa kushiriki upanzi wa miti hii leo ikiwa ni siku ya mazingira. Akizungumza baada ya kushiriki shughuli za upanzi wa miti katika kaunti ya Trans Nzoia, katibu wa vyuo vya anuwai Esther Muoria amesema kwamba kila Mkenya anafaa kujitolea kufanikisha siku hii ya leo. Waziri wa mazingira humu nchini Aden Duale anatarajiwa kuongoza Wakenya katika kuadhimisha siku hii.
Na mtazamaji, taarifa hiyo tutakuwa tunaipata hapo mbeleni. Tuangazie taarifa nyingine ambapo katibu mkuu wa baraza la mawaziri na waziri wa masuala ya kigeni na diaspora Musalia Mudavadi amesema Wakenya watakuwa na sera ya mambo ya kigeni ya kupendelea watu na inayoendana na matatizo na matazamio ya Wakenya. Akizungumza alipowakaribisha waliokuwa mabalozi katika ofisi yake eneo la Railways, kaunti ya Nairobi, Mudavadi amesema Kenya lazima ihakikishe kwamba sera ya mambo ya kigeni inaangazia matamanio na mahitaji ya Wakenya wote. Mkutano huo ulitumika kama jukwaa la kushughulikia masuala muhimu yanayowakabili huduma za kidiplomasia ya Kenya na masuluhisho ya kuimarisha ufanisi wake katika mazingira ya kisasa na ya kimataifa.
To show greater respect and appreciation for the work that you have put in for this country. Some of the issues you're raising here will eventually require fundamental support from Parliament. Parliament allocates resources based on what the executive requests or puts as propositions. So it has become much clearer that unless we tell our story to Parliament in a structured and organized manner, we shall have problems in raising resources to support foreign service and to deal with some of the concerns that you have raised. This morning, I made a commitment that we are working on a sessional paper which we want to share and have debated in Parliament, so that policy issues and issues that have been hanging, because there's no clear framework to resolve this. We must have a foreign policy that is owned by the people of Kenya through their representatives, through Parliament, and therefore they will be able to allocate more resources for us to tackle the concerns that you have.
Of some of that journey, and not to the depth that COSH proposes to do, but a broad scan, a broad overview of it will be captured. And so it's an area that we want to immediately indicate our interest to collaborate with and to be able to walk that journey together. We are happy to nominate an officer to work with you around what the needs are at this present moment. Your Excellency, with your permission, I would like to request that you allow me to set up a joint committee of the State Department and the former retired Ambassador Association.
Mtazamaji, kampuni ya East African Breweries PLC EABL imetumia takriban shilingi bilioni 5.9 kwa biashara zinazomilikiwa na vijana, wanawake na watu wenye ulemavu katika mwaka wa fedha uliopita, kampuni hiyo imesema katika ripoti yake kamili. Matumizi haya yanawakilisha asilimia 7.9 ya jumla ya msingi ya wasambazaji wa EABL na kupitia lengo la awali la asilimia 6, na ni sehemu ya mikakati mpana zaidi.
Zaidi ya EABL kukuza ushirikishwaji wa kiuchumi na kuwezesha vikundi visivyo na wawakilishi kuwa vinajumuishwa katika msururu wa ugavi wa kampuni hiyo. Kupitia mpango huu, EABL inalenga kuleta maendeleo yenye maana katika kukuza utofauti huku ikichangia katika uwekezaji wa kiuchumi wa makundi haya yaliyotengwa.
2023 Africa Sustainable Development Report, 2023 was a defining year, making the midpoint for the 2030 Agenda for Sustainable Development and the evaluation of the first 10-year implementation plan of Agenda 2063, the Africa we want. However, pursuing SDGs in our region faces significant hurdles, including economic disparities, inadequate infrastructure, and climate change vulnerabilities.
Internally, we also want to make sure that our employees represent what's happening in society. I have a target of 50-50, but so far we are just shy of 30. And then when you go onwards to the trade, the on-trade, or where we sell our brands, is also very well represented. And 63% of that population is also women. And then we can go on to the total ecosystem from our board, management, as well as down to the bottom level of the organization.
Sustainability and the factors which are of impact and import to the relevant ecosystems, such as the ones that EABL operates. I leave that to the experts to address as they wish. That notwithstanding, ladies and gentlemen, I was and I still am rather fascinated and intrigued by the theme you have chosen to headline and direct your 2024 Sustainability Report, and that is championing inclusion and diversity.
Taken time to reflect on the recently adopted Pact for the Future at the 79th UN General Assembly. The pact also includes the Global Digital Compact and the Declaration of Future Generations. I'm encouraged by the fact that the entire pact is designed to turbocharge implementation of the SDG goals. Additionally, there is a clear focus on human rights and gender, with a focus to the strengthening of our work on human rights, gender equality, and the empowerment of women. Moreover, the pact also focuses on youth and future generations, and is the first ever declaration on future generations.
Mtazamaji, gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya afya baraza la magavana, amezionya taasisi za afya katika ngazi za kitaifa na zile za kaunti dhidi ya kuwafukuza wagonjwa kutokana na changamoto za bima mpya ya afya ya SHA, akisema kwamba masuala hayo bado yanatatuliwa. Gavana Njuki amesema licha ya changamoto zinazokumba bima mpya ya afya ya SHA, ni masuala machache tu ambayo bado hayajaweza kutatuliwa. Kulingana na Njuki, mpango huo mpya wa afya utahakikisha raia wote wa Kenya wanasajiliwa na kuhudumiwa, kinyume na mpango wa NHIF ambao ulitenga takriban Wakenya asilimia 25 peke yake. Kufikia sasa SHA imesajili takriban Wakenya milioni 13.
Over 75% hawakuwa na bima, na kwa sababu ya hiyo Kenya kulikuwa na shida kubwa, ama saa hii bado iko, ambayo kukiwa na ugonjwa tunauza rasilimali zetu, saa ingine tunauza ng'ombe ama mbuzi ndio tupeleke watoto ama kina mama na familia yetu hospitali. Serikali yetu ya Kenya Kwanza imekuja na bima mpya ambaye iko na bima tatu katika moja. Zamani ilikuwa NHIF peke yake. Sasa ziko ngapi? Ziko ngapi? Tatu. Zote ziko katika umbrella inaitwa Social Health Authority. Hiyo Social Health Authority iko na bima ya kwanza ambaye inaitwa Social Health Insurance Fund. Hiyo ndiyo ya chini kabisa.
Hiyo Social Health Insurance Fund hakuna Mkenya analipa shilingi hata moja, kwa sababu hiyo inalipwa na serikali, na pesa ya kulipa serikali inatoka wapi? Mkenya yote ambaye anafanya kazi analipishwa 2.75% ya salary yao. Kama uko na mshahara kubwa kama ya governor, ukilipa 2.75%, yule mtu mdogo ambaye kuna salary kidogo analipa 2.75%. Pesa inapatikana ya kulipia wale hawana pesa, hiyo bima ndio waenda hospitali bure. Kwa hivyo wale watu wanakuambia kwamba ukiandikisha kwamba unaitishwa pesa, hiyo ni urongo. Pesa serikali inatoa katika hiyo ya kwanza. Ya pili ni ile level ingine ambayo sasa inakuwa na advanced sickness, ambayo hiyo inalipwa na si ile pesa mnalipa, lakini serikali imeweka pesa kwa kiti ambayo inalipa ugonjwa ambayo iko advanced, na ile ingine inaitwa ya emergency, wakati umepata accident ama kitu ya emergency inahitajika. Ile kitu tunaomba wetu wa Kenya.
Na mtazamaji, taarifa hiyo itakuwa inatuhitimishia awamu ya kwanza habari hizi za magharibi asubuhi. Baada ya muda usiokuwa mrefu nitakuwa narejea na taarifa zaidi, lakini nikumbushe tu swali letu la siku asubuhi ya leo, ambapo nakuuliza, je, uliridhika na jinsi spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula alivyoongoza mswada wa kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua? Zidi kutuma jumbe zako mtazamaji, na nitakuwa nazisoma hewani. Na mtazamaji pia usisahau kwamba unaweza kucheza Loto. Paybill number unatumia 7 mara 3 0 mara 3, account name eka jina sasa. Cheza na kati ya shilingi 50 na 2000 ili ukaweze kujikatia tiketi ya kuwa mmojawapo washindi milioni mapesa kutoka Loto. Na mtazamaji, habari nzuri ni kwamba kila mara unapocheza Loto, Loto wanatumia asilimia 25 ya pesa zako kupitia mradi wa Lotto Foundation kuweza kuwasaidia baadhi ya Wakenya ambao wanazidi kutaabika humu nchini. Mwelekezi wangu atakuwa anatuonyesha hali halisi jinsi Loto wanavyofanya kubadilisha maisha ya Wakenya, kisha nikirejea tangazia taarifa zaidi, usiende mbali.
Washindi ni wengi hapa Loto, kila wiki mshindi mpya. Unahisi aje umejishindia 500,000?
Niko na furaha sana.
Unafanya nini kimaisha?
Mi ni mwanabiashara.
Ni biashara gani?
Nauza manguo.
Juliet, ulisikia Loto wapi?
Yaani kwa TV.
Ulicheza na pesa ngapi?
Nimecheza na 50.
50 bob na umejishindia 500,000.
Yes.
500,000 Kenya shillings si pesa kidogo. Mipango ni gani? Utafanya nini hizi pesa?
Nitaongeza biashara. Pia niko na wanafunzi nitalipia school fees. Yeah.
Watoto wako ama?
Wangu.
Wako. Wangapi?
Wawili.
Wawili. Wataenda shule.
Ndio.
Primary?
Yes.
Haya.
Cheza Loto kwa paybill number 777 000. Andika neno kama account name.
Sasa
Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 1,000 na uchomoke na chapa leo.
Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been proved by the BCLB.
Changamka leo, hey! Changamka cheza Loto leo.
Chomoka na 1 million Kenya shillings every hour na Loto. Isitoshe, kuna chomoka bonus ya 50,000 kwa watu 50 kila siku na plot ya 50 by 100 Kitengela kila wiki. Si hayo tu, mwezi huu chomoka na golden jackpot ya 2 million shillings, silver cash ya 1 million shillings na bronze bonus ya 500,000. Changamka, cheza Loto kwa paybill number 777 000. Andika neno kama account name.
Sasa
Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 1,000 na uchomoke na chapa leo.
Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been proved by the BCLB.
Round hii maonyesho ya biashara ya Kakamega, Kakamega SME Expo Second Edition 2024 ni kubwa zaidi. Je, una kampuni au wewe ni mfanyabiashara? Usiwachwe nyuma. Jiandikishe sasa hivi upate nafasi yako mapema ya kushiriki kwenye maonyesho haya. Kumbuka, maonyesho haya ya biashara ya Kakamega ni kuanzia Oktoba 25 hadi 26 mwaka huu wa 2024 ndani ya Bukhungu Stadium Parking Lot. Ili kushiriki na kupata nafasi yako mapema, piga simu kwa nambari 0725121083. Kakamega SME Expo Second Edition 2024, building businesses for impact.
Na mtazamaji, asante sana kwa kusalia mwaminifu katika habari hizi za Magharibi Asubuhi. Serikali ya kaunti ya Bungoma kwa ushirikiano na shirika la kitaifa la biashara Kenya National Commerce wameanzisha maonyesho ya uvumbuzi yatakayochukua siku 3 ili kuonyesha ujuzi wa uvumbuzi ambao Wakenya haswa kutoka sekta ya jua kali wanao kwenye ulingo wa kitaifa na hata kimataifa. Waziri wa vyama vya ushirika Wycliffe Ambetsa Oparanya anatarajiwa kufungua rasmi maonyesho hayo siku hii ya Alhamisi. Uwanja wa michezo wa Kanduyi ndio utakuwa mwenyeji wa maonyesho hayo ambayo yameleta pamoja washikadau kutoka sekta mbalimbali zikiwemo taasisi za kiufundi katika kaunti ya Bungoma na kaunti zingine humu nchini.
Mambo ya biashara. Tumepata wageni kutoka sehemu mbalimbali katika kote kote nchini Kenya, wakiwa wafanya biashara katika sehemu mbalimbali. Kuna biashara vinavyohusu mazao shambani na vingine ambavyo vinatoka viwandani. Kwa hivyo tunawakaribisha wenyeji wa Bungoma waje tuwe nao. Uhusiano mwema kabisa na serikali kuu, ambapo County Commissioner naye pia atakuwa mmoja wa wageni wetu. Wote wanajua kwamba kuna hafla hii hapa, OCS na kila mtu kwamba wanaohusika katika vyombo vya usalama wote wanaelewa kwamba tuna shughuli hii hapa na usalama upo wa kutosha.
With my team from Nairobi na wale wengine from the county government, tuone ile iko na potential ya kuingia kwa market ni gani within the region. Then tukiona iko naweza kuwa kuna dosari kidogo ambaye inaweza saidiwa na idara yote ya serikali, then tunawaunganisha. Tumepata zingine changamoto zao kidogo, ingine ni management na ingine ni mindset, ile wanafikiria tunangojea serikali ilete. Ikiwa serikali imewajengea facility, imewaletea machines na bado mnaendelea kuzidi mletewe kitu ingine. We need to tulikuwa tunawahimiza waelewe ya kwamba hii hela tunangojea kwa serikali may not come. Kwanza tumewasaidia, tumewaletea facility iko na machine. Kuendeleza kutoka hapo shida iko wapi?
Ni 0.83 per month. So tunaomba watu wakuja wasome ndipo wapewe pesa. Na target yetu ni youth. Target yetu ni youth 18 to 35 years. Should be 80% ndio hawa watu ndio ambao tuna target. Vijana wanasema wanataka kazi na pia sisi tunataka tuwapatie pesa wafanye biashara.
Employment. This trade fair has been supported by Jiinue Growth Program, and we are targeting the youths. So that is why we requested that we have the youths in this tent and increase their knowledge and their skills.
Mtazamaji, viongozi wa vijana katika chama cha ODM wamefanya mkutano wao wa siku mbili kaunti ya Machakos, mkutano uliohudhuriwa na 100% viongozi wa vijana kutoka kaunti zote 47. Mkutano huo ulilenga kujadili masuala yanayoibuka ndani ya chama cha ODM na kupeana mwelekeo kuhusiana na masuala hayo. Aliyekuwa kinara wa chama cha ODM Raila Odinga amepata uungwaji mkono kuwa mwenyekiti wa muungano wa bara Afrika AU kutoka kwa vijana hao.
The Orange Democratic Movement is here in Machakos County for the joint, ili tuhakikishe kila mtu ameingia kwa chama chetu cha ODM. The ODM Youth League also give its full support for the appointment of our three deputy party leaders and our chair. And we therefore want to express our confidence in their leadership. And we are going to work in hands with them, hand to hand with them. And you can see some of them are here with us, and the others have sent their apologies. So we have started on a very good note. Number 5, the OIL supports the nomination of its president, who is here talking to you, John Ole Ketora, as a member of assembly to fill the vacated position by our CS Treasury, our former chairman, Mbadi. I want to take this opportunity to give our SG, our able SG, we call him our super senator, also a chance to say something. Thank you.
SG, I want to take this opportunity to congratulate the ODM Youth League for holding a successful meeting here in Machakos County. Those of you who know, ODM is an extremely organized political party, and we have three leagues, the Youth League, the Women League, and the ODM Disability League. And all these leagues are critical to the functioning and the success of this party. I am extremely encouraged by the message that has come out of this meeting that this party will retain its identity, even in light of recent developments with the formation of the broad-based government. That tells me that the young people in this party know who they are, they know themselves, and they know their party. And therefore, Mr. President, I want to congratulate you for continuing with the good work of ensuring that you fly the flag of ODM as high as possible. I want to also congratulate you for your support for the candidature of our party leader, and I want to report to you as the young people in the party that everything is going well. So far, so good. And we continue with your support and the prayers for the party leader. I believe that in the fullness of time, he shall be able to make it to the AUC. I want to thank you, Honorable President, for also endorsing the proposal that came from the Central Committee on the changes to the leadership in the party, beginning with the three deputy party leaders, one of whom is here with us and he will speak to you shortly, and also the new chairperson, the Honorable Gladys Wanga. I want to thank you wholeheartedly for endorsing that position, and tomorrow, starting Friday, we will be convening a meeting of the National Executive Committee in Mombasa to actually now ratify those decisions. And I am happy to be going to Mombasa knowing that the Youth League will support the proposals that have come from the Central Committee of the party. So beyond that, I really don't want to say much. We are here with members of parliament. We are here with the deputy party leader and the governor of Siaya. I request that they also just say one word. I want to request that maybe we begin with the youngest of all, Honorable Umi, Member of Parliament from Garissa on ODM. Karibu Mheshimiwa.
Thank you so much. Hi, everyone. My name is Honorable Umi, and we are here on behalf of, we are here at the courtesy of the ODM Youth League. As we know, the party has three functioning wings, and we are proudly one of the only few, I think the only party that has acknowledged every faction of the society.
Preference for members of the league. Secondly, I think with nostalgia when
Angazie michezo sasa, ambapo timu ya Harambee Stars imekamilisha mazoezi yake tayari kwa mchuano wao wa kung'ang'ania nafasi ya kushiriki katika michuano ya kombe la bara Afrika mwaka ujao dhidi ya timu ya Cameroon. Stars watakuwa wanachuana Cameroon siku hii ya Ijumaa.
It will be, but I think we are on a level where I think only the details will decide. I don't believe that it will be easy for Cameroon, even if they have no missing player, nothing. So, but this time I'm happy that we have only a few players missing, because before we had, I don't know what happened, how many players was always missing. So this is one of the problems we have in our way to grow, is that I have nearly never the possibility to play with the same team.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya michezo ndio itakuwa inatuhitimishia habari za magharibi ya asubuhi, lakini nitakuwa narejea na uchambuzi wa magazeti baada ya muda usio kwa mrefu. Usiende mbali.
Washindi ni wengi hapa Lotto kila wiki, mshindi mpya. Unahisi aje umejishindia 500,000?
Niko na furaha sana.
Unafanya nini kimaisha?
Mi ni mwanabiashara.
Ni biashara gani?
Nauza manguo.
Juliet, ulisikia Lotto wapi?
Yaani kwa TV. Yeah.
Ulicheza na pesa ngapi?
Nimecheza na 50.
50 bob na umejishindia 500,000.
Yes.
500,000 Kenya shillings si pesa kidogo. Mipango ni gani? Utafanya nini hizi pesa?
Nitaongeza biashara. Pia niko na wanafunzi nitalipia school fees. Yeah.
Watoto wako ama?
Wangu.
Wako. Wangapi?
Wawili.
Wawili. Wataenda shule.
Ndio.
Primary?
Yes.
Cheza Lotto kwa paybill number 777 000. Andika neno kama account name.
Sasa
Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 1,000 na uchomoke na chapa leo.
Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been proved by the BCLB.
Changamka leo, hey! Changamka cheza Lotto leo.
Chomoka na 1 million Kenya shillings every hour na Lotto. Isitoshe, kuna chomoka bonus ya 50,000 kwa watu 50 kila siku na plot ya 50 by 100 Kitengela kila wiki. Si hayo tu, mwezi huu chomoka na golden jackpot ya 2 million shillings, silver cash ya 1 million shillings na bronze bonus ya 500,000. Changamka, cheza Lotto kwa paybill number 777 000. Andika neno kama account name.
Sasa
Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 1,000 na uchomoke na chapa leo.
Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been proved by the BCLB.
Round hii maonyesho ya biashara ya Kakamega, Kakamega SME Expo Second Edition 2024 ni kubwa zaidi. Je, una kampuni au wewe ni mfanyabiashara? Usiwachwe nyuma. Jiandikishe sasa hivi upate nafasi yako mapema ya kushiriki kwenye maonyesho haya. Kumbuka, maonyesho haya ya biashara ya Kakamega ni kuanzia Oktoba 25 hadi 26 mwaka huu wa 2024 ndani ya Bukhungu Stadium Parking Lot. Ili kushiriki na kupata nafasi yako mapema, piga simu kwa nambari 0725121083. Kakamega SME Expo Second Edition 2024, building businesses for impact.
Na mtazamaji, asante sana kwa kusalia mwaminifu katika habari hizi za magharibi ya asubuhi, na moja kwa moja tuelekee katika uchambuzi wa magazeti, ambapo tunaanza na kuangazia gazeti hili Standard, ambapo wanazungumzia "YDP is on a slippery path". Suala hili linahusiana na ule mswada ambao tayari sasa hivi huko katika bunge wa Rais Rigathi Gachagua kutetea wadhifa wake. Kumbuka kwamba bunge la kitaifa tayari wabunge 281 waliweza kupiga kura ya kuunga mkono hoja ya kuweza kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua. Sasa hivi masuala yale yote yameweza kuelekezwa katika bunge la Seneti, ambapo baadhi ya Wakenya wanaamini kwamba huenda bunge la Seneti likakosa kumtetea naibu wa rais Rigathi Gachagua, ikifahamika kwamba kama tu katika bunge la kitaifa, bunge la Seneti pia chama Rais William Ruto ana waungwaji mkono wengi, chama cha ODM pia kina idadi wengi ya maseneta katika bunge lile, kumaanisha kwamba ikiwa vyama hivi viwili vitaungana, basi naibu wa rais Rigathi Gachagua hatakuwa anapata nafasi katika bunge lile la Seneti. Lakini mtazamaji, kila ambacho naibu wa rais Rigathi Gachagua anahitaji kufanya ni kuweza tu kuja kuzungumza na maseneta takriban 23 ili wakaweze kumsaidia katika masuala yale katika bunge la Seneti. Tuangazie katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, tuangazie kwa kina taarifa ndani ya gazeti hili ambapo wanasema kwamba TRA activist reveals one man's ordeal, says he ate once a week. Kumbuka kwamba Bob Njagi ambaye alikuwa ametekwa nyara wakati wa maandamano ya vijana wa Gen Z, amekuwa miongoni mwa wale ambao vijana wengi ambao waliweza kuteka nyara wakati ule wa maandamano. Kwa hivyo amesema kwamba anapanga kwenda kushtaki taifa la Kenya kwa kuweza kuhujumu haki zake za kibinadamu. Akizungumza hapo jana kwa mara ya kwanza kabisa, Bob Njagi ameweza sema kwamba alikuwa ameteswa, anafungiwa katika chumba ambacho kina giza totoro, hawezi kuona mahali popote, pia anapigwa, alafu akisema kwamba alikuwa anapewa chakula kwa mara moja kwa wiki. Kwa hivyo Bob Njagi anasema kwamba the government must compensate families who have lost their loved ones in these unlawful disappearances, swala ambalo anasema kwamba atakuwa anaelekea katika mahakama kwenda kuishtaki serikali kuhusiana na lile ambalo anasema kwamba ilikuwa ni kuhujumu haki zake za kibinadamu. Katika ukurasa wa 4 wanazungumzia why the die is cast for DP as senators to decide his fate. Swala hili linaweza kuangaziwa hapa kwa kina, ambapo wanasema kwamba after the vote is taken you will never hear of Gachagua again. The deputy president has failed to serve the president and the country diligently. Haya ni maoni yake Gladys Boss Shollei ambaye ni naibu spika katika bunge la kitaifa. Kwa hivyo anasema kwamba after debate 82 members voted yes to support the ouster bid, Kibwezi West MP tabled an impeachment motion in parliament. Alafu sasa hivi wanasema kwamba katika bunge la seneti pia swala hilo litakuwa linasikilizwa na naibu wa rais Rigathi Gachagua huenda akakosa uungwaji mkono, jinsi nimeweza kuarifu kwamba hapo mbeleni ni katika seneti tu kama jinsi ilivyo katika bunge la kitaifa, ni swala la idadi ya maseneta ambao watakuunga mkono. Naibu wa rais anahitaji takriban maseneta 23 wakaweze kumuunga mkono katika hoja hii ya kuweza kubanduliwa. Na ukiangazia katika bunge la seneti, mtazamaji, chama cha ODM na chama cha UDA ndio wanao idadi kubwa sana ya maseneta katika chama kile, na unakumbuka kwamba chama cha ODM sasa hivi kinashirikiana kwa ukaribu sana na chama cha UDA. Kwa hivyo ikiwa vyama hivi viwili vitakubaliana kufanya kazi pamoja, basi wale maseneta wengine hawana nafasi yoyote ya kuweza kuwa na uwezo wa kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua. Taarifa ile imeweza kuangaziwa pale katika ukurasa wa 4. Tuangazie ukurasa wa 5 ambapo wanasema kwamba Senate to hear Gachagua ouster motion in the plenary next week. Kumbuka kwamba kuliweza kuwa na mkutano wa seneti hapo jana, kikao cha seneti hapo jana kuhusiana na kujadili jinsi ambavyo watakuwa wanasikiza mswada huu wa kuweza kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua. Kwa hivyo kukakuwa na pendekezo kwamba seneti inapaswa kuunda kamati ya maseneta 11 wakaende kusikiliza kesi ile dhidi ya naibu wa rais Rigathi Gachagua, kisha baadaye wakaweze kuleta yale ambayo wameweza kukubaliana katika kamati zile mbele ya bunge la seneti. Lakini maseneta waliweza kukataa hapo jana, huku yule ambaye ni seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna akisema kwamba yeye hatounga mkono mswada ule, na basi mswada ule ukuweza kuunda kamati ukaweza kutupiliwa mbali. Sasa hivi seneti itakuwa inaandaa vikao vyake katika bunge la seneti ili kuweza kujadili mswada huo wa kuweza kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua, na majadiliano hayo yatakuwa yanaanza Jumatatu juma lijalo. Ukurasa wa 6 wanasema kwamba DP Many are mentioned but one will be called. Swala hili linahusiana na nani ambaye atakuwa na mrithi naibu wa rais Rigathi Gachagua ikiwa atakuwa anabanduliwa. Majina mengi yameweza kutajwa akiwemo waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki, wengine wanamtaja kinara wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah, wengine wanamtaja gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mumbi Waiguru, wengine wanamtaja pia gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga. Kuna wale pia wanasema hata pia Musalia Mudavadi anao uwezo wa kumrithi naibu wa rais Rigathi Gachagua. Wale ambao ni wachezaji katika mchezo huu wa siasa wanasema kwamba ikiwa Rais William Ruto atahitaji kuhifadhi uaminifu wa watu wa eneo la Mlima Kenya, itamlazimu akaweze kuchagua kiongozi ambaye naibu wa rais kutoka eneo la Mlima Kenya. Lakini kuna wale ambao wanasema kwamba Rais William Ruto wakati mmoja aliweza kuahidi kwamba ikiwa kiongozi ni mwanamume basi naibu wake atakuwa mwanamke, na hivyo basi wanapigia upatu pia kiongozi mwanamke kuweza kupewa nafasi ile ya naibu wa rais katika taifa hili la Kenya. Kwa hivyo mtazamaji, majina mengi yameweza kutajwa, lakini hatimaye baada ya naibu wa rais kuweza kubanduliwa, basi watakuwa wanachagua mtu mmoja kati ya wale wote ambao wanaweza kutajwa. Kwa hivyo wanasema kwamba it's not a question of how well cultured and blue collared somebody is, it is the vote. So Kindiki is a perfect fit but does not make for the arithmetic, jambo ambalo wakili mmoja aliweza kusema. Alafu kuna taarifa pale katika ukurasa wa 6 ambapo wanasema kwamba deputy president nominee could be named by Mashujaa Day. Kumbuka kwamba siku ya Mashujaa ni takriban siku 10 kuanzia sasa, jambo ambalo wanasema kwamba ikiwa kila kitu kinaenda sambamba jinsi ambavyo inatarajiwa kuenda na naibu wa rais Rigathi Gachagua abanduliwe, basi ifikapo siku ya Mashujaa tutakuwa naibu wa rais mpya atakuwa tayari ashateuliwa. Mtazamaji, katika ukurasa wa 7 wanasema kwamba legal hurdles stand in Gachagua's way as court delays crucial decision. Kumbuka kwamba wale mawakili wake naibu wa rais Rigathi Gachagua wamejaribu kwenda kutafuta haki mahakamani, lakini kufikia sasa mahakama inachelewesha kile ambacho ina mswada ambao bado unaendelea katika bunge la kitaifa. Paul Muite ambaye ni mmojawapo wa wale ambao ni mawakili wake naibu wa rais Rigathi Gachagua ameweza kusema kwamba the petition is not about current events, these are serious issues that will guide future impeachment processes, akisema kwamba pia kubanduliwa kwake naibu wa rais haipaswi kukua ni swala la idadi ya wabunge ama idadi ya maseneta, ni swala ambalo anairudisha katika wananchi, ambapo anasema kwamba wakati wa kufanya public participation, wananchi kuweza kutoa maoni yao, kuliweza kukosa uwazi, kwa sababu mawakili wale wanasema kwamba idadi kubwa ya wananchi waliweza kumtaka naibu rais Rigathi Gachagua akaweze kusalia katika ofisi na kuweza kuhudumu hatamu yake iliyosalia. Kwa hivyo mtazamaji, hizo ni baadhi tu ya masuala ambayo yameweza kujadiliwa kwa kina katika gazeti hilo la The Standard. Tuelekee gazeti jingine ambapo nitakuwa naangazia gazeti la The Daily Nation ambapo wanasema kwamba tall order for Gachagua at the Senate. Swala hili pia limeweza kuangazia mtazamaji, likiweza kuarifu kwa kina kuhusiana na kile ambacho naibu wa rais Rigathi Gachagua huenda akakumbana nacho katika bunge la Seneti, na kinyume na bunge la kitaifa ambapo tuliweza kuona kwamba wabunge waliweza kupiga tu kura kwa pamoja kuweza kubandua naibu wa rais Rigathi Gachagua. Bunge la Seneti litakuwa linapigia kila kipengee ambacho kimeweza kuwasilishwa mbele ya bunge lile kuhusiana na nia ya kuweza kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua. Mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse katika ile hoja ya kuweza kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua alikuwa ametaja pale vipengee 11 ambavyo vitakuwa vinatumiwa kuweza kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua. Kwa hivyo mtazamaji wangu, bunge la Seneti litakuwa linajadili kila kipengee na kumpa naibu wa rais muda wa kujitetea katika kila kipengee ambacho kimeweza kutajwa pale, na ikiwa baada ya pale bunge lile litakuwa linapiga kura kuamua iwapo naibu wa rais anabanduliwa ama habanduliwi. Mtazamaji, ikiwa theluthi mbili ya maseneta watakuwa wanapiga kura katika kipengee chochote kile cha hata kipengee kimoja kati ya vile 11, waseme kwamba wanaunga mkono kipengee kile kimeweza kutosheleza kuweza kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua, basi naibu wa rais Rigathi Gachagua atakuwa anaenda nyumbani. Katika ukurasa wa pili wanasema kwamba odds are stacked against Gachagua in the trial at Senate. Swala hili limeweza kuarifu likiweza kuarifu kwamba Seneti kama tu bunge la kitaifa, wale ambao ni wandani Wake Rais William Ruto ni wengi sana kuliko wale ambao ni wandani wake naibu wa rais Rigathi Gachagua. Katika ukurasa wa 3, DP's lawyers appeal to Koome, jambo ambalo wale ambao ni mawakili wake naibu wa rais Rigathi Gachagua ambaye wakiongozwa na Paul Muite wamesema kwamba resolution to impeach should be interrogated by more than one judge, jambo ambalo wanasema kwamba wanahitaji benchi la majaji kadhaa kuweza kujadili mswada ule wa kuweza kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua. Kumbuka kwamba kuna zile kesi ambazo tayari zishawasilishwa katika mahakama kupinga kubanduliwa kwake naibu wa rais Rigathi Gachagua, na ni kesi takriban 23, ishara kwamba hata kama seneti watakuwa wanambandua naibu wa rais Rigathi Gachagua, basi moja kwa moja itakuwa weza kujitokeza na kuweza kupinga vikali kubanduliwa mswada wa kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua, mswada wa kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua, wakisema kwamba ikiwa naibu wa rais Rigathi Gachagua atakuwa anaondoka, basi moja kwa moja wakaweze kuungana na Rais William Ruto na wote wawili wang'atuke mamlakani. Mtazamaji, hiyo ni pia yale maoni ambayo tu Wakenya wamezidi kutoa kuhusiana na mswada huu wa kuweza kumbandua naibu wa rais. Ukurasa wa 6 wanazungumzia how a public backlash forced Mount Kenya MPs to back Gachagua, jambo ambalo wanasema kwamba idadi kubwa ya wale ambao katika wabunge 291 waliweza kupiga kura, waliweza kutia sahihi ile hoja kuweza kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua, lakini wabunge 281 ndio waliweza kupiga kura. Kwa hivyo yale ambayo waliweza kupokea katika maeneo bunge yao iliweza kufanya wabunge 10 wakaweza kubadili mawazo yao kuhusiana na maoni ya kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua. Lakini mtazamaji, unafahamu kwamba kuna wale ambao hawakuweza kufika katika bunge siku ile, nikiweza kumtaja kama mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro hakuweza kufika katika vikao vya bunge siku hiyo ya kuweza kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua. Tuelekee katika ukurasa wa 8 ambapo wanasema kwamba lawmakers are no show for house business day after ouster motion. Kumbuka kwamba hapo jana baada ya ule mswada kuweza wabunge kuweza kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua, vikao vya bunge vilitarajiwa kuendelea kama kawaida hapo jana. Lakini mtazamaji, cha kushangaza ni kwamba vikao hivyo havikufanyika kwa sababu idadi kubwa ya wabunge hawakuweza kufika katika vikao hivyo vya bunge la kitaifa hapo jana, jambo ambalo wanasema kwamba bunge hawa nia yao labda ilikuwa tu kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua na kisha hawakutaka kurudi tena bungeni, na wengine wanasema kwamba labda ni uchovu na waliamua kuchukua mapumziko. Mtazamaji, mimi kufikia pale ni ruhusu nihitimishe uchambuzi huu wa magazeti pamoja na habari za magharibi kwa ujumla. Nitakuwa narejea hapo saa 7 mchana na habari za magharibi mchana, kwa hivyo usiende mbali, endelea kutazama runinga ya Magharibi na kutakia asubuhi njema. Mimi ni Brandford Namure.